Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna picha hapa ambayo kaweza kuiposti Zuchu tena kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akiwa na MC Garabi pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kama ni MC tayari wameshapata. Lakini sasa kinachosubiriwa ni ndoa tu baina yao. Unaona bwana. So kama MC wameshapata, kinachosubiriwa ni ndoa baina yao. Na Zuchu navyoonekana ni kwamba anapenda kweli kweli ndoa. Nitakukumbusha ilikuwa ni siku ile ya Valentine ambako Diamond Platnumz bwana aliweza kumfanyia kisurprise fulani hivi Zuchu. Na Diamond Platnumz bwana baada ya kumfanyia kile kisurprise mwishoni kabisa akasema kwamba sasa bwana nimetumia gharama zangu na nini. Kwa hiyo kama mwanamke ametumia gharama zako lazima na yeye agaramike, lazima afanye kazi. So jamaa akawa anavua shati na nini. Kwa maana yake akawa anamaanisha kwamba Zuchu ametumia gharama zake, so na yeye lazima azagamuliwe, au sio? Na Zuchu bwana akasikika akasema kwamba uoe, alafu akacheka kwamba bwana sio tu kila siku wewe unawaza tu kunizagamua, lakini kuoa hutaki. So Zuchu akawa anamwambia uoe. Unaona bwana. Kwa maana yake Zuchu ni mtu anatamani sana ndoa, lakini sasa ndio hivyo. Mwanaume ambaye yuko naye ndo rukaruka. Watu wanasema kwamba mara Diamond Platnumz bwana akioa basi wale mabachela wote wataoa. Kwa sababu wanamwangalia role model wao ambaye ni Simba la Masimba Dangote. Unaona bwana. Kwa maana yake Zuchu yeye anatamani ndoa kwa upande wake, lakini Diamond Platnumz hajawahi kabisa kulizungumzia hiyo kitu. Kila siku aga anatoaga zile ahadi za uongo kwamba inshallah Ramadhani hii naomba Mungu bwana isipite na mimi nitaingia kwenye ndoa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hata ingii kwenye ndoa. Kwa hii ni picha ambayo kaweza kuiposti Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ni amreposti kutoka kwa MC Garabi baada ya Garabi bwana kuwa ameiposti hii picha kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambako kama nilivyokuambia siku ya jana kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa sehemu moja hivi kwenye event moja, ilikuwa ni send off. Kwa hiyo Garabi ndo alikuwa MC pale, na yes, kama mastaa akapiga nao picha na anatamani kweli kweli siku moja awe MC wao pia aweze kuwafungisha ndoa na vitu kama hivyo, au sio? Ya katika harusi yao. So takusogezea maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya hii picha kuwa imepostiwa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake Instagram, huku bwana ngoma ambayo inasikika hapo ni Pokea Zawadi kutoka sijui kwa nani nani. Unaona bwana, hii hapo. Hiyo ndo ngoma ambayo inasikika kwenye hizi picha ambazo Zuchu kaweza kuziposti. Hatari kweli kweli. Inaitwa ni Zawadi featuring Daddy Posilim. Hatari bwana. So ndo hivyo ni Zuchu na Diamond Platnumz. Timu yake wanasemaje? Bwana tunaye na tunatamba naye. Lakini sasa lini ambapo yeye bwana atadeclare kwamba bwana mimi bwana Zuchu namweka ndani, au tunazini tu, tunatamba naye kwa kuzini tu. Ni timu yake Zuchu wanajiuliza maswali mbalimbali. Tali kweli kweli. So huyu hapa kaja akasema kwamba
Mimi sijui kwa nini, I just love this couple. Mungu awafikishe malengo yao aisee. Yeye akaja akasema kwamba pacha wako niko hapa tuwaombee heri. Yeye akaja akasema kwamba kama wako nayo hayo malengo hata mimi nawaombea yatimie. Yeye akaja akasema mimi tu, akaja akasema mimi pia, kwa sababu kwamba kumbe tuko wengi jamani, Mungu awajalie. Yeye akaja akasema malengo gani? Miaka inapita, ni uzinzi tu. Yeye akaja akasema kwamba me too, I love this couple. Yeye akaja akasema amen, kwa sababu kwamba amina, kwa sababu kwamba tuko wengi sana. Yeye akaja akasema kwamba unawapenda cause hauna wivu. Kwa sababu kwamba even me, yani wachawi ndo hawawapendi. Kwa sababu kwamba jeshi yao tuko wengi sana.
Anasema tunawaombea kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba na Ramadhani inakuja, kwa sababu kwamba wewe ni bosi wao mwenye mjengo wa studio, so lazima tuwaombee heri, wazidi kulipa kodi Wasafi Media. Okay, so huyu hapa anasema kwamba huyu ambaye anawaambia kwamba bwana mimi nawaombea wafike, mimi nawaombea bwana wafike watimize malengo yao. So huyu hapa anamwambia kwamba wewe si ni bosi wao mwenye mjengo wa studio, so lazima tuwaombee heri wazidi kulipa kodi ya Wasafi Media. Yeye akaja akasema pia kwamba mimi inshallah. By the way aliyesema hivyo kwamba tuombee wafike malengo yao, mimi nawapenda hii couple, rest bura. Yakaja akasema pia kwamba wapo confused jamani. Yakaja akasema kama maisha yako, kwa sababu kwamba koma wewe, nenda kamjibu Tuksi, ndo alosema. Kwa sababu kwamba nakujibu wewe mwenye umeleta hapa, sema kwamba sasa sahihi nani wako confused. Yakaja akasema kama grama yako rudi shule. Okay, yakaja akasema kwamba sijasoma hata darasa moja mai wangu, basi nifundishe. Kwa sababu kwamba ukiona mtu mkubwa akikosea vitu vingine vidogo vidogo kama hivi, ina maana hata kufukuzwa kazi, kwamba ina maana hata kufukuzwa kazi bure. Anasema kwamba uweze shika kichwa ni nzito. Jamani wewe alichokiandika nakijua mwenyewe. Yakaja akasema naona wewe na Kiswahili chako hata kinakushinda kuandika, basi ngoma draw. Mie sijui Kiingereza na wewe hujui Kiswahili. Bye bye, sitaki makasiriko. Yakaja akasema pia kwamba picha ya pili anasema kwamba kiherehere kimeniponza. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama mimi vile. Kwa sababu kwamba jamani mimi napenda na wapenda hawa kweli. Natamani Zuchu nimuone muda wote, awe na amani baby pamoja na baby wake. I love this couple. Natamani wafike mbali, nitafurahi sana, Mungu awajalie upendo zaidi.